You are losers. That's why mnashinda mkinifuata fuata mnanisumbua.
Sasa umeanza kutuona losers na babangu ndo alikuconnectia na hiyo pesa.
Otherwise,
Haujakuwa loser wewe, haujakuwa loser kwa sababu I've not lost the faith in you. Bado niko na faith na wewe ya kwamba what you will do at last you will marry my daughter.
hata usiwahi. Mimi listen, listen. Mzee.
Exactly.
Yaani
That's what I know.
Ndio maana ni kama ulimtuma akuje kuchukua title deed, sasa ndio awe msichana wako.
umtrain alafu arudi achukuliwe na wewe.
So guys, nimeita baba ya Alice na amefanya heshima, amekuja. Ja, mimi nasemanga ni vizuri watu wa solve maneno badala ya story mingi, hiyo mambo ishe. Ya tusaidie Lucky apate document zake. Na I hope mama yake unajua pia namwambianga ni kama anafaa kulearn lesson, ni kama sijui asikiangi. So sijui tutamfanyia nini.
Mimi sijui kama watu waliniroga hawa.
Eh.
Wewe ndio umejiroga.
Wewe tulia.
Nini?
Hawa watu sijui.
Wewe ndio umejiroga.
Ngoja.
Msafiree hawa watu sijui.
Tulia, ni sawa. Sawa? Eh. So mzae uko aje?
Niko salama.
Uko salama kabisa?
Ila tu sijui ni nini mmeniletea hapa.
Eh, wewe sasa tulia tu.
Mm.
Tutakwambia kenye tumekuitia, si ndio?
Eh.
Eh.
Ni nini?
Sawa. So si unajua huyo?
Mm. Yeah, namjua.
Mm. Anaitwa nani huyo?
Mm. Anaitwa Lucky.
Mm.
Mm.
Oh.
Mm.
Na sasa unakaa na nani kwa nyumba?
Kwa nyumba.
Mm, ya nyumba yako.
Nyumba yangu maswali gani unaniuliza?
Hizo ni maswali gani unauliza baba yangu?
We ni lawyer ama we ni polisi?
Ajibu maswali vile unauliza mzee.
Sasa ndio nakuuliza hivyo ndio nikuambie kenye nimekuitia. Sikuulizi kwa ubaya.
Naishi na msichana wangu.
Oh, unaishi na msichana wako. Hakuna mtu mwingine unakaa naye apart from your daughter.
Mm. Hakuna.
Eh, oh.
Mm.
Na bibi yako unajua mahali
Na dogi, tunaishi na dogi kadhaa.
Mm?
na dogi pia. Dogi pia ziko na mbuzi, zile mbuzi ziko.
Dogi, mbuzi, yeah.
Mnapenda dogi na mbuzi.
Oh.
Mm.
Tuko na warehouse.
Mm.
Mm.
We are rich.
Sawa.
Mm-hmm. Na paka.
Na paka.
Mm.
Sawa, sawa ni sawa tu.
Mm.
Sawa, mimi nilikuwa tu nakuulizia.
Mm.
Mm.
Mm-hmm.
Unajua bibi yako mahali anakaa?
Anakaa mahali anakaa, sijui.
Ujui bibi yako mahali sasa anakaa?
Hata kama ninajua, hata kama sijui ni nini shida yako.
Mulisolve maneno ama mkusolve?
Kusolve maneno ni nini sasa? Maneno gani?
Muliongea, si ile siku uliniambia niachane na wewe mtaenda msolve.
Huyu hawezi kufuatilia bibi yake.
Unajua
Akishashika huyu msichana.
Tulia tulia.
Unauliza maswali.
Hata mimi hata siwezi taka mambo yao, wacha
Achana na baba yako uulize.
Kuja hapa ndio mzae nakuuliza vizuri, tumalizie
wajikalishe.
ni nini shida yenu?
hii story tuende. Sawa?
Ni nini shida?
Eh. Yeah, so ulifukuza bibi yako, si ndio? Ulimfukuza kutoka kwa nyumba.
We ni mjikumi.
Ngoja mzae.
We ni mjikumi shwali. Ama we ni chief? Hizo maneno inafaa niulizwe na chief, councillor ama mwalimu.
Jibu maswali vile ilivyo. Kwa nini unakataa kujibu maswali? Ungesema hatuishi pamoja.
Kama ni mambo ya mke wangu, si mimi na yeye
Unajua hata nikwambia mama yake.
Mama laki nyamaza.
Ulinifukuza.
tuna solve na yeye.
Ulinifukuza kwa sababu ya msichana wangu.
Wewe ulikuwa unataka kwenda.
Eh, hivyo. Haya, sasa iko hivi.
Bibi ananyenyekeanga na anakaa.
Ni shida gani?
Iko hivi.
Mhm.
Sawa?
Mm.
Lucky, hebu mwambie.
Mzee, we meet again.
Mm.
Hata najua umeshtuka kuniona.
Yeah, nimekuona.
Huku ndiye kwangu.
Oh, huku ndio kwako.
Huku ndiye kwangu.
Congratulations.
Sasa nikuulize mzee.
Mm.
Msafiree amekuuliza kwa uzuri.
Mm.
Na at least alikuwa anahitaji jibu. Shida ni uko na kiburi wewe na msichana wako. Sijui nini nawasumbua.
Wewe ndio unatusumbua.
Mke wako unajua ako wapi?
Eh?
Unajua mke wako anakaa wapi?
Hizo maswali gani unauliza babangu wewe na wewe?
Ah ah.
Huyu hawezi taka kufuatilia.
Hiyo sitaki kujua.
For once at least,
Mm.
Sitaki kujua.
for once, ukuwe na ile heshima yako, sawa?
Mm.
Mhm.
Tuongee kama watu wazima.
Ni nini shida?
Hakuna haja turudi kwa vita tumekuwa nazo hapo nyuma, hapo awali.
Mhm.
Unajua mahali mke wako anaishi?
Sijui.
Hujui.
Na unasikia anasema hata hawezi taka kujua.
Na, shida ni nini? Kama alijipeleka kwa
So
Unajua kijana,
comfortable, kama ako safe, si ni sawa?
in short,
kijana, unajua kuna maneno ambao mimi na wewe tunaweza kuongea.
Mm.
Lakini maneno ikiingia ndani ya bedroom, sitting room kwangu huko, mimi na wewe hatuwezi kusuluhisha hivyo. Mimi maneno na bibi yangu ni mkwe wako. Kwa hivyo maneno ya mkwe wako mimi sidhani kama wewe kama kijana ambaye anafaa awe my son in law anafaa aingilie.
Mm. Si ni kierere.
mzee uko sober ama uko tipsy?
I'm very sober.
Huyu hayuko sawa.
Eh?
Umekunywa, umesema mnakunywanga nini na baba yako?
Eh?
Msichana amesema unakunywa sijui si umeitaje?
Mimi nimesema saa ngapi?
Champagne ama chama.
Hebu imagine huyu mzee, sisi ni watu wa kanisa, watu wa kitia mbele kanisani.
Hey.
Sasa ameanza mpaka kukunywa.
Sasa Mama Alice nikuulize pia
Asante.
Nani amewambia nakunywa?
wewe.
Imagine.
Mimi nimesema Nasema anakunywa chakula.
Mimi. Nimewambia saa ngapi? Nimewa text. Mimi sijawaambia hivyo.
Mpaka saa hizi bado hiyo heartbreak yote bado naamini huyu mzee anaweza kuwa mtu wa kanisa.
Na nimekuambia hiyo ndio amelaukia asubuhi kama chai.
Kuninyunulia ama mmekuja hapa kunifanyia nini?
Sawa, mzae.
Mzee, mzee, mzee iko hivi
Tununulie, unataka.
What have you brought me here for?
sasa. Listen, iko hivi.
Ni nini?
Mimi hapa niko na shida.
Uko na shida?
Shida niko nayo ni kwamba mke wako amekaribishwa kwangu bila mimi kujua. Sawa sawa.
Hiyo ni shida kweli?
Tulia nikuelezee mzee, hiyo ni shida.
Shida.
Shida yako ni utuliangi uambiwe.
Shida ni kiburi uko nacho na mambo mingi. Unajua sijui mlianza kutumia kinywaji lini wewe na msichana wako, sasa umeharibika kichwa.
Kinywaji yetu inawasumbulia nini?
Hata wanachanganya.
So
So mmeniita hapa nikunywe ama mmeniita hapa nini?
sikiza mzee, sikiza. Sikiza. Na leo siwezi tolerate ujinga mimi. Nasikia?
Hata sisi we are not ready.
Sasa mke wako anaishi kwangu. For your information.
How does that relate me?
Relax.
Sasa mzee, ni utulie nikuelezee. Si umeuliza unataka kujua mbona tumekuita, mbona uko hapa? So mke wako anaishi kwangu. Msichana wako akakuja.
We, mbona unaishi huku?
Wewe sikiza. Wacha
Ulifukuza aende wapi?
Na
mzee.
Wacha kupoint point baba yangu wewe.
ulichukua pesa.
Ulikuwa unataka niende
Yaani
Wewe wacha kuwa mpole
wapi?
haungeenda hata kwa center uko
Ulikuwa unataka niende wapi?
Wacha kuwa mpole.
Ulikuwa unataka niende wapi?
Wacha nikuulize.
Ulikuwa unataka aende wapi?
Hata hauna kwenu?
Ako na pesa angeenda mahali pengine.
Hauna kwenu?
Hata kama nina kwetu,
Hauna kwenu?
Angeenda ushago.
kwani kuna shida gani hata nikienda kuishi
Hiyo masaa ulimfukuza usiku, ulikuwa unataka aende wapi?
We mzaa.
Huyu ndo
Alikuwa anaenda wapi?
Eh?
alimuadvise akuje hapa moshene tu juu.
Tulia. Mzae.
Ah ah.
Kukuja kwake hapa hiyo haikuhusu. Si wewe ulimfukuza?
Eh.
Sawa? Wewe
Akae na msichana
Kwa hivyo
tulia.
yake.
Mzee, I'm trying to make you understand why you
hauna haja mahali nitakaa. Hata nikikaa juu ya mti hauna shida.
Wewe tulia.
are here, okay?
Hauna shida hata nikikaa juu ya mti.
Mimi nataka uelewe mbona uko hapa, sawa sawa?
Mm.
So wakati mke wako alikuja kuishi hapa, mamangu alimkaribisha ambapo it's okay, unajua sisi ni watu wazuri.
Mm.
Nyinyi mlijiita wa kanisa, lakini nimegundua nyinyi ni watu wengine. So msichana wako pia akakuja.
Sisi ni wa kanisa.
Tulia wewe.
Sawa sawa. Msichana wako akafuata mamake.
Mimi nilikuwa na Rome.
Akakuja akakaa siku mbili.
Nilikuwa nimemiss mama yangu.
Akakaa hapa siku mbili.
Akakaa siku mbili na akatoka bila kuambia mtu yeyote.
Mm. Mm.
Mke wangu amekuja hapa.
Mm.
Ehe, msichana wako akafuata.
Msichana wangu pia amekuja hapa.
Ehe.
Hiyo inanihusu nini?
Mzee sikiza, na si utulie uelezwe.
Si utulie, unaendelea kuelezea.
Msichana wako kukuja hapa akakaa siku mbili.
Simama hapa.
Akatoka bila kuwaaga mtu yeyote.
Eh.
Mama yangu ama mama yake, hakuna mtu aliambia.
Si hiyo inamaanisha walimchokoza?
Ulimchokoza nini?
Tulimchokoza aje?
Mzae.
Alikuja kuomba msamaha.
Ulimchokoza wapi na ile tabia ulikuwa umemtuma?
Mzee unajielewa kweli?
Hiyo inamaanisha ya kwamba walimchokoza.
Wewe ulikuwa umemtuma msichana wako.
Tulia.
Hata
Msichana wangu
Eh?
msamaha yenyewe.
hawezi toka bila kusema.
Eh?
Na sio ni mama yake?
Aya, tulia.
Kwanza mimi msichana wangu nimemtunza vizuri na nimemfundisha vizuri sana. Hawezi toka bila kuaga.
Ni ukweli.
Ati tangu lini mwanaume anafunza msichana tabia? Si ni mama anafaa kufunza msichana wake?
Si ndio?
Mama yangu kama anazurura unataka nisinifunzwe na dad?
Ala, ala, ala.
Nimemfundisha msichana wangu tabia mzuri yote.
Saini.
Mzuri kabisa.
Aya, alikuja kufanya nini hapa basi?
Hata sisi tunajua ni mzuri na hiyo
Eh?
Alikuja kufanya nini hapa kama umemfunza?
mnamfundisha.
Inamaanisha alikuwa anafuatafuata mama huyu arudi.
So ni tabia gani umekuwa ukifunza huyu msichana wako?
Mzuri.
Hiyo ni shida gani?
Mzuri.
Amemfundisha tabia mbaya
Mzuri.
So
Hizo ni mavitu gani
sana.
in short, mimi kitu nimekuitia hapa mzee.
unauliza baba yangu wewe?
Mm.
So that he may respect you.
Kuna listen, listen.
See that, so that he may respect you.
Kuna documents zangu haziko kwa nyumba.
And now I'm qualified.
Umesikia?
Document inanihusu nini sasa?
Na mke wako
Mimi pia umesikia nimekuja huko?
hajawahi toka nje kwa hii boma tangu aingie hapa. Msichana wako ndiye alikuja na akatoka after 2 days.
Na mama yako si anatokanga anaenda kubai mkate.
Umesikia?
Si yeye ndo amepatia watu wake.
So
Natoka naenda wapi?
Tulia wewe.
mimi
We.
Wewe
Mama Lucky
Document.
hiyo ni hiyo umepata kwa CCTV ama umepata kwa jirani ama how did you know that they hawatoki nje?
nyamaza, nyamaza.
Eh.
Wamefungwa ndani?
Kwani sisi ni watoto? Sisi ni watoto?
Mama Lucky nimekuambia unyamaze.
Kwani hiyo kwa nyumba yako kuna kila kitu ndani ya nyumba. Everything is in the house.
Mzae.
Yeah, everything is
What's wrong with you?
Jifanya.
Mzae. Fanya
Ah.
Kia huyu bibi yako anachocha hapa sijui.
hivi mzae. Fanya hivi.
Mm?
Sawa.
Ah, Msafiree, hebu nisikize.
So venye ni sawa.
Mimi sikukuja. Mke wangu ndiye alikuja.
Akakuja, si ndio?
Msichana wangu ndiye alikuja.
Akakuja.
Sasa mmeniita nini?
Sasa sikia kenye ili happen sasa. Mzae, hebu kuja usimame hapa.
Eh?
mzee, unaelewa role yako kama mwanaume kwa boma?
Usifunze baba yangu vitu
Role yangu?
Unaielewa vizuri?
kaa hizo.
Role yangu ni sio kukuja kwako mimi. Mimi sikukuja. Umeniitia nini hapa?
Unajua mtu ikilaukia nini hiyo kamunyweso anakunywanga asubuhi, anakuanga tu hivyo.
Heshimu baba yangu.
Unaninunulia?
Anakuanga tu hivyo. Hivyo tu unaona akifanya
Tunakunywanga na yeye.
Unaninunulia?
Aya mzae.
hivi.
Tunakunywaga na wewe?
Tunakunywanga na yeye. Wacha kununua msichana kandi.
Mama Lucky si unyamaze.
Nani amesema? Hiyo ni mdomo uko nayo.
Mama Lucky nyamaza. Sasa mzae, Lucky alikuja jana.
Mhm.
Lucky amekuwa job. Sawa?
Mm-mm.
Akakuja jana jioni, akaangalia vitu zake kwa nyumba akapata haziko, documents zake haziko. Sawa? Na mtu mwenye alikuwa kwa hii nyumba ni mama yake alikuja.
Pia tumeambiwa hajaitoka. But sasa huyu alikuja siku mbili na akaenda. Hakuna mtu hata aliambia ametoka. Unaona, so tumemuuliza kama kuna hizo documents, akasema hana. Unaona?
Eh, na sina. Hata sahi sina.
Akasema pia wewe una
Baby, ulichukua documents?
Mimi I didn't take.
Na mbona wewe ndio umewaambia waniite?
I didn't even eat anything there. Hawa wako na mdomo tu, achana nao.
mzae. Si eti yeye ndiye amesema tukuite.
Sasa mmeniitia nini jameni?
Sasa ndio tumekuja kuinquire aje, sikiza.
I'm even shocked bwana. Mzee,
Eh, ni nini baba?
Mzae.
kwani hivyo ndivyo unajua unabomoa boma yako wewe mwana wewe na huu umri wako.
What is wrong? Ndio nasema mimi
Mzae.
Uliona akibomolea wapi?
sikukuja, msichana wangu ndiye alikuja na mama yake.
Mzae. Ni sawa, ni sawa mzae.
Mimi nimeniitia nini? Mimi sijui maneno ya documents.
Shida yako ni unaongea.
What I have is mine.
Si unyamaze sasa nikuelezee nimalize story.
Hii ndio character umekuwa ukifundisha msichana wako.
Haya,
Si unaona tu. Si unaona tu.
character gani tena?
Unaona?
Character ya
Sasa sikia. Huyu akakuja hizo documents ya ziko. Si ndio? Sasa tumekuleta kama mzazi. Sawa, tukuulize kuna documents alikuletea kama title deeds, kuna title deeds zenye alikuletea akakupea?
Hapana, mimi sijaona.
Yes or no?
Yes.
Aya, wewe kuna title deeds zenye unakuanga nazo kwa nyumba?
Mine niko nazo, mine. Mine niko nazo but sio ya mwingine.
Na haziwahusu chochote.
Unaweza tuliziletea tuzione, tuone ziko under majina gani?
Eh?
What for?
Tuna confirm tu.
Confirm nini?
Zikuje tuangalie kama zetu
Hizo ni vitu private.
Are you normal?
ziko. Tukuje tuangalie tuone kama za
Hizo ni vitu
Kama
kijana wangu
private.
Eh?
ziko.
Mama Lucky nyamaza.
Eh.
That is our private property.
Na Msafiri.
Mnanisuku na mimi sikukuja wala mimi sihusiki.
Wewe tumekuja tu kukuuliza kwa uzuri.
Haya,
Hatujakushuku mzee.
Eh.
Msafiri amejieleza vizuri.
Msafiri, hawa watu ni watu wangu, lakini mimi naweza sema hivi, hizo document hata zikienda kutolewa, muende na mtu kwa sababu wanaweza ficha hata hizo kama zile walitoa.
Eh.
Mama, kama hutaki kukua kwa familia yetu useme tukupeane officially.
Eh.
Mzae.
Hata si hivyo.
Si already usha betray mama yako.
Si mlishikana mkafukuza.
So una expect
Mama Lucky sitaki uongee.
Hivyo ndivyo wanaweza kuongea.
Amesema umekuja hapo hivyo.
Mlishanifukuza.
Unataka kukaa huko kina Lucky? Ama unataka
Hata siku
We nilikufukuza ama we ndio ulitoka peke yako?
Lucky pia Eh, mam.
nitaenda kwangu.
Waambie yote.
Mam, watu.
Usifikirie maneno mingi yenye haiko.
Nitajenga kwangu.
Waambie yote.
Eh?
Mam, huwezi pata mzee mwingine saa hii, so you better behave.
Nitajenga kwangu na nisione mtu huko.
Sawa mama.
huyo ushachukua, si ndio?
Sawa.
Mama, wacha nikuambie, usichimbe shimo kubwa yenye hautaziba.
Ndio ushachukua mzee wake tayari.
Usiniambie kitu. Usiniambie kitu.
Aya.
Mama Alice, usikubali wakukalie watu.
Don't
Nyamazeni,
Huyu
dig a
nyamazeni.
unamfunza matabia mbaya.
Nyamaza.
big ditch which you will not fill.
Mzee, wacha mambo na Kiswahili mingi ya kusomea mke wako.
Mzae. Na kizungu.
Huu ni mke wako, sawa?
Na wewe inakuhusu nini?
Whether you like it or not.
Sasa umemchukua.
Hii ni mambo ya familia yetu.
Wewe mimi otherwise mamangu ndiye alimsaidia.
Umemchukua.
Ningekuwa hapa angekuja. Na angeingia kwangu.
Eh, kwa sababu ako na doa anaweza enda Dubai.
Sawa? Aliingia hapa sababu sikuwa.
Unajua, I just think that I should call my lawyer. Because how can you call me in such a
Tumekuita wewe ni mzazi wa Alice. Sawa?
So kama mimi ni mzazi wa Alice, I was not there.
No, just to
How do I connect with what I don't know even know?
This kind of things.
confirm kama kuna vitu alikuletea ndio maana tumekuita.
I don't have.
Si ndio sasa, si ndio ndio maana tumekuita na umesema hauna.
Sina. Na sasa mmefanya hata ninatukanwa na mke wangu eti sijui nini what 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 what.
Si ndio?
Mzee, wacha nikuambie. Kulingana venye wewe nakuona hata vile unaongea, unajua hizo documents ziko wapi.
Eh?
Hey.
Wewe hata kuwekelea baba yangu vitu zenye ajui.
Umesikia?
Unaweza leta hizo zenye uko nazo tu confirm juu ni zako.
Wewe akili yako ni mzuri kweli? Do you hear yourself what you are asking me?
Alete vitu private aje kwa
Hey.
Mzee, umetumia nini?
Eh?
Umetumia nini? Uko sober? Are you okay?
wewe ndio umelewa. Wachana na kuuliza baba yangu hizo maswali.
Wewe
Nimeita baba yako ndio behave, lakini bado naona character ni same tu.
Kwa sababu mnamuingililia na amesema ajui. Ni nini ingine mnashinda kumuuliza?
I should call police and my lawyer.
Amesema ajui mali documents ziko.
So umesema hujui mahali ziko.
Mali si ama sijui about those things.
Aya, uliza msichana wako basi.
How msichana wangu mimi nimuulize ama nyinyi
Eh,
Listen.
ndio mumuulize?
Si hata umuulize alikuja kufanya nini hapa basi kwa Lucky, mbona alikuja kufanya nini?
Since huyu msichana ako very close kwako, hebu ongea na wewe.
Sasa jameni, msichana mkubwa hivi naweza kumuuliza eti alienda wapi?
Eh.
Alikuja kufanya nini hapa na akatoka bila kusema? Wewe kama mzazi wake.
Wewe haukusikia ama hujui kabisa ya kwamba huyu is a fiancé of huyu?
Eh. Nilikuwa nimekuja kutembea
Babake amesema
Eh?
kwa be.
amemlea na ile tabia nzuri sana.
Eh?
Ona.
Mimi kitu ninajua ni ya kwamba Alice hawezi kuniuliza kama anaenda kwa fiancé yake.
Of course. Eh, mtu akienda kwa my love, nini shida?
Atakosaje Msafiri? Atakosaje kumuuliza na niye alimwambia atamtrain? Kwani anamtrain kuzurura kuzurura tu kule anataka kwenda kuzurura.
Eh?
Hawezi
Yaani
Kwani akienda kwa
muuliza swali.
Mimi ni mtoto mdogo.
Lucky anazurura?
We.
unataka kunitrain, unataka kutrain.
Akienda kwa Lucky anazurura?
Alijuaje ni kwa Lucky umeenda?
Wewe unataka kutrain msichana kuja kwa kijana wangu akuwa kosoba.
Si lazima waambie kila kitu hata kama anajua.
Eh?
Eh.
Mzae, nasikia unaongea fiance.
Hey.
Who is her fiance?
You.
Unajua mimi
Are you listening to yourself?
We have unfinished business.
Wewe na baba yako mko sawa ama mko tipsy?
Wewe ndio uko tipsy, sisi tuko very sober. You and I know that sisi
Usikunywe kwa sahani yenye umekulia.
Mzee. Na mimi nakuonya tu hivi.
Unanionya.
Familia yangu nakuomba tafadhali. Achana nayo. Na hizo documents kama hazitapatikana ile kudintadina nyinyi.
Kama ile relationship yetu haingeanza, ningeacha kila kitu.
Hebu deal na sisi tuone.
Lakini kwa sababu relationship ilianza, kama hata haujijui, hauna kila kitu, hauna chochote.
Imagine. Wewe umemea kiburi.
Saa hii unaniambia
Nini mnaongelea hiyo mambo ishapita kitambo? Nini mnaongelelea nini?
Kama hii imepita ama ako job?
Ungekuwa sahi kwa shamba, ungekuwa hapa.
Imepita ama ako job na ako na hii nyumba.
So inakuuma
Everything ambayo ako nayo started from what I saw.
I can bring my guys to bomoa this thing.
Your guys.
Jaribuni.
Oh, your guys.
Yeah, my friends.
Huyu anakuanga na wengi kama mdolongi asiye.
Nimesema friends.
So you have your guys wenye wanaweza bomoa.
Eh, juu mnajisikia sana. Mrudi mahali mlikuwa ndio at least kiburi ishuke. Mnashinda pa mkiekelea watu vitu zenye hata mna evidence.
Sawa. Hizo documents uko nazo au una?
Mimi sina documents.
Haya. Si umesikia? Ana. So wacha to take the next step.
Mimi sio sina, sijui, I don't know about those things.
Unajua inaweza kuwa mlipiga deal juu Lucky hajakuwa, Lucky amekuja jana. Na venye tu Lucky amekuja jana pia ndio Hiyo time ndio huyo alikuwa ameenda.
Deal ya nini? Yeye pia amepiga deal.
Lucky amekuja na kisirani.
Deal gani?
Yeye.
Bila kuwa.
Yeye pia amepiga deal.
Sasa ndo kwa maana anakuja hapa hivi kwa simu ati mimi juu ananichukia,
Mbona ako na huyu mama?
Yeye hakukuwa, si amekuja akampata.
ama
Mzee.
Na simu?
Mzee.
Si wangeweza pigana simu.
Mzee, are you normal? Are you normal?
Ako job.
For real?
Mbona ako na huyu mama?
Wakati
Huyu
Mzee uko na akili, wewe uko na akili mzuri kweli?
Wewe ndio ulisema hata hututaki.
Wewe, hebu nyamaza wewe. Hebu nyamaza.
Ulisema ya kwamba hututaki sisi.
Hebu nyamaza. We, wacha nikwambie, ulipofukuza bibi yako mimi ndio nilimchukua nikamweka hapa kwa siku nataka apate tabia mbaya gani?
Alikuwa anataka niende wapi?
Ulikuwa unataka aende akauliwe kwa barabara niko.
Ulikuwa unataka niende wapi? Na ulinifukuza usiku.
We.
Hauna kwenu. Hauna kwenu. Hauna kwa ndugu yako. Hauna kwa soso.
Ulikuwa unataka niende kwa kibanda.
Hauna kwa my relatives na hauna pesa. Na pesa uko nayo.
Nikwambia nyinyi mtabadilika nyinyi.
Wewe ulimwita hapa umfunze tabia mbaya. Hata wewe utabadilika.
Made, tulia, tulia, tulia.
Tangu pate pesa umekuwa na mdomo sana wewe.
Msafiree.
Tena wasaidia hawaoni.
Tulia. Na wewe ndio umefanya hii mambo yote inafanyika.
Na unaongea mingi sana.
Sikuwa najua. Sikujua kama hivi vile.
Wewe hata sijui utalani lesson utafunzwa adabu mara ngapi?
Kwanza yeye ndiye anaharibu mke wangu.
Karibisha mtu kwangu tena.
Msafiree. Kitu unaweza nisaidia ni kimoja. Minus hizo documents bro, sitakuwa sawa.
Najua.
Unajua vizuri vile tuling'ang'ana vile unisaidia hapa na daktari hadi nikapata hizo documents.
Sasa mama yako tena amekuja ameingizwa box.
Hata hii nyumba. Tena mamangu pia ameingishwa box. Sijui huyo naye fanya hivi bro. Daktari ako around.
Acha nimtafute.
Daktari ni wa kazi gani tena Lucky?
Daktari ni nini sasa?
Sababu huyo mzee unajua sitaki kushikana huyu mzee mashati sahi. Nitafutie daktari. Aniambie hizo documents ziko wapi. Ndio ni deal na watu vile nataka.
Yaani dad after umesaidia huyu, si ufutishe huyu mtu kazi.
Imagine.
Si umfutishe kazi.
Daktari huyo huyo ndio anataka. Mimi pia nitaenda kwa huyo daktari.
Kazi
Happen tena.
Ashakuwa juu ni mkubwa.
Mimi pia nitaenda kwa huyo daktari.
Mtu tangu aunganishiwe job amemea kiburi, hata hana heshima.
Daktari anasimamia haki, so
Mimi pia nitaenda kwa huyo daktari.
Mwingine ama?
Eh?
Daktari afanye nini?
Eh?
Afanye nini?
Mimi ndio najua.
Badala ya hayo mambo yote, si watoe document kama wako nazo.
Tumesema hatuna.
Document nini?
Na hatujui.
Sawa daktari.
Mama Alice, daktari wacha tu akuje na chochote anaweza fanya.
Ni sawa.
Usinione mbaya.
Na mkipata kama si mimi niko na hizo documents na wasu. I will sue you guys. Hata wewe na I will sue you people.
Yeah, yes. True.
Mimi nataka kupata documents zangu.
Kuniekelea kila kitu mbaya kuniekelea. I will sue all of you.
Nimeshawapatia ruhusa mkae pamoja.
I will sue all of you.
Nimeshawapatia ruhusa. Wacha wakae.
Eh?
Wacha wakae.
Kwani unataka mtoto wangu aende akae wapi?
Laana zinazunguka tu hapa.
Laana gani?
Endelea tu kueneza injili ya laana kwa familia yako.
Kama imagine kijana iende.
Ulikuwa unajifanya mtu mzuri wa kanisa.
Yaani mzuri
Nikikujua
Mimi ni
Mama Lucky
ulijifanya mtu wa kanisa.
Nifukuze wangu. Nimfukuze.
Wewe na msichana wako umekuwa shetani sasa.
Hata wewe ni shetani.
Niitie daktari.
Nitie daktari.
Na mnataka kuinitiate mama yangu.
Babake ndiye anamfundisha
Stadi kushinda wewe ambaye anasaidiwa alafu anageuka.
Unataka baba yangu. Na kama unamtaka
Sina time ya kupoteza na nyinyi. You are losers. That's why mnashinda mkinifuata fuata mnanisumbua.
Sasa umeanza kutuona losers na babangu ndo alikuconnectia na hiyo pesa.
Otherwise-
Haujakuwa loser wewe, haujakuwa loser kwa sababu I've not lost the faith in you. Bado niko na faith na wewe ya kwamba what you will do at last you will marry my daughter.
Exactly.
That's what I know.
Ndio maana ni kama ulimtuma akuje kuchukua title deed sasa ndio awe msichana wako.
Ah, hiyo sijui.
Yeah.
Hiyo maneno sijui.
Sasa tutajua tu. Tutajua.
Tutajua.
Si ndio?
Mtajua nini?
Tutajua tu.
Huyu lazima aoe msichana wangu.
Ah, hiyo ni mambo yako hiyo.
That's the reason.
Msafiree, mchana hii wazimu, nitie daktari tafadhali.
Usitaite baba yangu hapa wazimu.